I know, najua, like actually I do believe in you. I know you'd come to understand that we would sort out things amicably, but I was waiting for the right time.
The right time gani kama tungepatana na comrades?
I've been under pressure. I've been under so much pressure actually.
Niaje mzito?
Poa sana.
Kuna ka hawking tunafanya hapa, maybe mnaweza tusikia, hatuna ubaya. Mambo mami, kuna vitu tunauzauza hapa,
Poa.
Uh-huh.
sijui kama unajua huyu hawker, nimehawk for long sana na nikakuja hii mtaa yenu watu hawk vitu mbaya mbaya, lakini umeona hii sura pahali,
Azi, nimetoa hadi spec, azi.
unajua labda umeiona kispecs.
Aha.
Ukiweka specs unaweza kuwa confuse watu, lakini mko fiti, si hawking lakini
Ah, hatuko poa.
Poa.
Okay.
tulikuwa tunaosha tu mashini, sisi ni content creators. Na najua siku hizi tuko wengi, ndio maana lazima uulize mtu kama amekuona pahali. Juu saa hizi kila Kenya ni content creator, hata wanasiasa ni content creators. So mimi kitu nilikuwa nawaomba ni support, si support mbaya, si hali ya pesa ama hali ya anything, ni support ya subscription.
Mhm.
Sisi tukiwaona tunaona subscribers.
Peke yake?
Mm.
Na maybe mmesikia hiyo jina pahali, acha niwaonyeshe kazi yetu kwanza. Isije next time tukikutana isikuwe stranger. Na kwani mnajua kina nani TikTok jamani?
Kwa familia. Actually, I'm not a fan of TikTok.
Si, si.
Unajua TikTok ni
I'm not a fan of social media.
Hivi ndo hampendi pahali tunafanya kazi. Hata usiongezee hiyo word unataka kusema next time. Sema tu unajua TikTok ni
Si,
TikTok najua nani?
batuka hata YouTube basi. Cha basi hiyo TikTok ni kama mnaichukia sana. Turudi YouTube.
eh,
Mm.
Juu hii TikTok sijui kitu iliwafanyia lakini ni sawa.
Ah, ah, ni venyewe, si unajua shughuli ni mob siku hizi.
Shughuli itaiko.
Watu pia wamekuwa na notion ya TikTok mingi
Mm.
Ah, turudi YouTube. Hii TikTok imewakera sana. Turudi YouTube.
Okay, okay, TikTok, YouTube iko sawa.
In the YouTube, in the channel.
Okay.
Comrades Flavor.
Oh, Comrades Flavor. Okay.
Hamjaisikia pale?
So nyinyi hufanya?
Very nice.
Zi.
Oh, guys, I need to work hard basi. Na vile nazunguka zunguka hapa Kenya yani
Si labda uadvertise kazi yako.
So it depends.
si ndio part of advertisement. Unajua advertisement pia kuna door to door, road
Mm. Mhm.
Yeah, sure.
to road, individual to individual, bado ni
Yeah,
Mm.
advertisement. Lakini ningekuwa na uwezo na pesa mingi, si ningeweka billboard hapa mara moja,
exactly.
By the way, yeah.
nisikuwe natembea tembea.
Mm.
Lakini sasa mi si mwanasiasa, sijafika hiyo kiwango, ndio maana bado naweza wauliza mmoja, lakini hatuko vibaya, si tunaona hata subscribers si
Mm.
It's good anyway.
Wow.
tunaona tumejaribu.
487.
47K si michezo.
It's moving.
Imagine hii imeshinda, unashinda nao kura Nairobi County nzima. Ah,
Like you get something good out of that.
no, not good. We are just struggling to fika good. Ingekuwa good tukikuja hata na Range Rover tunaweka tukio juu.
Man,
Aje mzae tubonyeze kitu. But
nobody accepts whether it's good or not. You receive something like that.
no, I wouldn't say it's bad pia.
Ah, okay,
It's also good. Because nikisema hivyo na Mungu asema sasa we uko na kiburi, acha urudi one subscribe.
okay.
So we are trying. Na tumetoka pahali.
Okay, that's fine. It's a nice move anyway.
Hey, na tuna appreciate sana.
That's okay.
So mimi naomba ka subscription na pia niko na ujumbe nzuri nilikuwa nimewaletea, sijawasimamisha tu hivi.
So, yeah.
Next week unajua ni festive.
Okay.
So all the time tunasema we don't take away from our fans. Saa zingine pia we give out to our fans. And I'm here today and lastly tomorrow in Nairobi. Then from there we change tena location because tunataka wanasema angukia na Christmas.
Oh, so we are already in our pre-festive period for us because right now we are just heading somewhere right now
Eh,
Tuta
to at least check out someone to start.
so
So,
ndio mshaanza kupanga panga maneno.
shopping kidogo kidogo.
of course.
Mnaikulia hapa ama nyumbani?
Actually, we thought of going back home, but we won't see ourselves making. So itabidi tu.
Nyinyi ndio mnaogopa kuspend nyumbani.
Ndio.
Mshaona hapo nyumbani wamekuweka expectations ni mingi,
Si uoga, it depends. It depends. It depends anyway.
ama pia schedule ni tight kidogo,
Yeah, somehow, but no, we have some break
but mama atakupanga vizuri,
Kampanga.
because she always does that.
kila kitu iko sawa.
I got him.
Na anajua kucheza na chapo.
Mm.
Tusimame tu hapa dakika moja.
Sure.
Anajua kucheza na chapo ama kidogo kidogo inamlemea.
Okay. Yes.
Mhm.
We'll go.
Utacheza na chapo vizuri
Ah, mi ananijua hiyo fande.
Make nice meal. And
hapo, unampatia tik.
Mm.
I'm cool. Can't you see my body?
Jua,
I'm good.
Mm. Wapi?
kuna watata wakiwa njaa wako tu good, unajua huwezi jua.
Azi, hiyo mwili yangu ukiweka na njaa hiyo si umeisha bwana.
Ah.
Eh? Anyway, it's fine.
Eh, mko na mtoto pia
Mm. Eh, mmoja.
mmoja?
Eh, historia ya mtoi imeanzia wapi?
Kongo. Ah, nataka kuona vile nawapanga festive. Saa Si vizuri nikiwapanga wawili na mtoto aachwe
Wache mtoto nje.
Na kuna package ya mtoto.
nje. Hata nyinyi na mnaweza sema mi ni mtu mbaya, hata mimi huwa mtoto ata grow. Unajua hizi vitu za social media wanaona, wanasema wewe ulipanga tu dadi ukatuacha.
Yeah, sure.
Ndio maana nimeuliza sana. Ndio nijue hiyo setup, nione ni nini nikiwapanga kama ka gift hamper, pia mnikumbuke nayo. Sasa tukikutana next year next time tena najiintroduce nikifanya fanya miwani hivi all the time, ikuwe tunajuana na ikuwa
Okay. Next time by the way tutakuwa tunakujua. Mhm.
Yeah, sure.
hata saa zile mnamumunya kwa Christmas yenu, kwa akili mnaniona pia kidogo, si ni
Mhm.
Yeah.
ukweli?
Aya.
Na watu pia wanajengana. Umeona Wakenya wamenijenga vizuri.
Yeah.
Mimi sasa nikijenga tu watu Christmas nimekosea wapi?
Hebu tujenge.
Kwani nitakuwa najengwa na beg beg kila siku?
Hebu tujenge.
Si hata mimi kwanza mnisubscribe nikiwapeleka na mtaratara, mnisubscribe ndio mkuwe kama mafansi yenye hata sasa nikiongea najua you are one of us.
Yeah. Okay.
Sasa tukisubscribe.
Let me help the brother.
Eh, COMRADES FLAVOUR, yani mnijenge kwanza, ndio tukiongea tunaongea kama mafans.
Yeah. Okay.
Unaona wanasema ni kama ukiongea na mwanasiasa unachukua kura kwanza.
You can just help me put in your no, okay.
Mm. Don't, actually it's my job and pleasure and privilege to and honor.
No problem. So you're like a brother, so no, this
Mm,
Ni kujengana anyway.
mm.
man to man. So you
Na kitu
Unanijenga na
can you can just put
kitu ndu, eh,
kujenga.
in the
na wanasema kitu ndugu yako amekula
Mm.
but
hajakosea, si ndio?
oh,
Afinya hapo.
Ready is on one side. Good. Okay.
Na pia watch huku.
I'll wash.
Ah, ukiwa free una waste time hapo kidogo, you will learn, you will learn.
I'll wash. Okay.
Najua huko hapa men's conference this year because you are busy with mama, but you will learn with time how to attend all men's conference.
Mhm.
Inakaribia ya 14th February next year, you are invited.
Ah,
We are one of the speakers.
Aje sasa.
Ah, wewe hiyo ni men's hiyo sasa
Kwani
Hii ni wanaume babe.
ikuwe men women conference yenu mtaunda tukando.
Hiyo ni wanaume kama eh, unataka utengeneze women's conference?
oh, subscribe. Hapana, kwani mtu si mtu anaendanga men's conference kama ako single.
Okay.
Ah, ah,
Subscribe.
Ah,
asante ni
Sasa unijenge hiyo nini yangu
hiyo ndio eh.
sasa tunaenda bado tulikuwa hii men's conference. Mami anatupeleka mbio sana. Town ikiingia nitawapanga, hata unaweza change mind, labda vile nawapanga utaona hakuna
Ah, ni vile ni vile
Tunaweza tunaweza amua turudi kwa nyumba tu.
haja ya kwenda town.
ni vile tuna
Eh, eh,
Ah,
kuna shughuli.
hiyo shughuli tuna mtashukuru sana.
okay. Okay.
Sawa, tutulie.
Tuende kwa hii men's conference yetu, hata pia wanaume wanafunza vile wanaweza treat bibi zao, vile
Let's wait and see. Yeah.
Oh, kama ni hiyo acha.
wanaweza gangari kwa boma, because unajua kuna wanaume wenye
Kama ni hiyo mchukue tu aende.
But
waendi men's conference, wengine wanakonga waoga sana.
Mm.
Unapata mlango imegongwa, ameenda chini ya kitanda, ameambia bibi bwendo uangalie.
bibi aende fungue.
Yeah, na Mhm.
So lazima ukae na wanaume ndio pia wakufunze how men can take care of their wives.
Ah, ah.
Si ya,
Ungewaambia wakuwa wanatupatia upkeep.
Unataka ni
ya bachelors ni bachelors conference.
Oh.
Eh, hiyo si ya men. Who is a man?
wape marriage allowance.
Utakuwaje mwanaume na huna hata bibi?
Mm.
Yeah, exactly.
Na mtu ako na bibi na ako hadi na mtoto, sasa ni mwana anaweza ongea kwa boma.
Yeah, exactly.
Bila bibi wewe, which kind of mama? You are a boy. You know difference ya man na a boy.
Mm.
Si ni ukweli mkubwa?
Yeah, sure.
Oh, uh-huh.
So
So attend men's conference. Si unaona hata kujua hiyo difference. Akiattend hivi atakuja na wisdom na knowledge yenye itakuchoma tu akili vizuri.
Utakuwa unanitreat vizuri.
you need more care.
Yeah.
Na naongeze allowance.
Hata nilikuwa nauliza, hata nilikuwa nauliza
Eh?
Mhm.
Uh-huh.
na uniambie ukweli mama. You most of the time madams wanafurahia sana tukikutana. When was the last time alikutolea nyama choma? Sema tu ukweli, hata kama ni siku alikuwa na kutongoza, shaingia box akasahau,
Ni kitambo, ni kitambo.
ni dizi ya kweli.
Unajua ukisema ni kitambo it's like it, it has it, it has
Miezi
Ah,
been almost
mwezi wa sita na huko.
sasa unaona angekuwa na tent men's conference, hata hii weekend ungekuwa unakula choma.
Eh, kila siku.
but we do eat meat in the house so
Ah, ya, ya nje ina slap different.
Pana tunasema out.
Eh.
Eh, kafish hapo hivyo.
Wewe ushaikula mayai boiled na kachumbari kwa nyumba, hiyo ni tamu.
okay. Okay, okay.
Eh, na ya nje. Ya nje inakuwa tamu.
Ama mtura take away unakula ndani ya nyumba.
It's okay. It's okay.
Mm.
Nje iko tu na vibe yake.
Yeah, he has given us an idea.
Kamakis ni papa hapa. A challenge.
So challenge actually, and an idea too. So in case we head where we are headed right now, then it's nice.
Tunaenda tunaenda fish point.
Tafadhali. Na uniconfirmie.
Package.
Uniconfirmie ni ukweli.
Sawa, sawa.
Sasa I should be representing Kenya.
Eh, eh.
You guys on it was supposed to be on 5th a South Africa competition ya young content creators in Africa but ilikuwa put off to 22nd. That will be on a Monday next week.
Mhm.
But kabla nifike huko One of the sponsors, because of the kind of work nafanya, alisema I want to dedicate this week for giving out and gifting siku ya Christmas because it's very important sana hii festive. Na mtu ako na mtoto huko, si mimi I call a man mwenye ako na bibi na mtoto, si watu bado wanapimana, wanaangalia hewa inakaa aje,
Mm.
Mm.
kama ni safi ama kusafi. Wale wenye
Mm.
yenu sasa ni serious.
Mhm.
Wakaniambia mbuzi haitawaua, wakipatiwa kambuzi kamoja hawatakufa, hata wakiwa aje hawezi kosa marafiki wa kuwasaidia kukufa.
Jamani. Mm. Eh.
Na tangu nizaliwe sijaisikia mtu amekufa juu amepatiwa mbuzi
Ah, sure.
Mbuzi.
mzima kule, na lazimishwa amalize yote siku ya kwanza.
Ah, sure.
Mhm.
Na mimi nimesimama hapa nikasema, je, mwala mbuzi ama napitia nyinyi ni vegetarian, tuongee stori za cabbages.
Twala mbuzi. Ah ah.
As it, yeah, they're just okay anyway.
Hapo tu kwa mbuzi uko sawa. Hapo
Unajua kuna watu wanasema sikuli nyama tu, tuongee cabbages kama ni pick up ama lori.
Ah,
ya cabbage.
Si kama hakuli mbuzi,
Pick up ya cabbage.
kuna huwa anajua kuna kitu, hakuna kitu akuli.
hakuna kitu kuli,
Eh, eh,
Mhm.
bora tu inakuliwa.
ukulange nini? Because everything I've witnessed you eat, like it's almost everything.
Mm.
So you eat everything.
But hiyo ni blessing. Hiyo means that hajazaliwa na allergy
Ah, it's nice anyway. Yeah, it's nice.
Mhm.
na shida yote, because watu huku wako very complicated.
I don't always think much.
Napata mtu amekula nyama ameanza kufura skin.
By the way,
Sure.
So mmesema mnakula, akaniambia condition zingine lazima meet kidogo tu, 'cause
hiyo hatuwezi kataa
Mm.
unajua kila kitu haikosi cha rahisi.
conditions tena. Si subscription.
Acha nikae hapa kwa shade, upande tu hapa kwa shade.
Yeah.
Ah, lazima niwapange mkuu kuja tu kwa shade.
I said, like, I'm from the house and it was a little bit cold. Unajua?
Oh, we juu uko sawa.
Yeah, I can.
So wakasema condition, mami we panda tu na juu ndio tutoshane kidogo, cha mimi niende na chini
Sure.
Mimi ni mfupi.
sasa. Lakini uzuri ulichagua bwana na kucompliment
Ah,
My taste
watoto. Mtoto unaona akiwa height ya mama ya baba,
ni yangu tu sasa.
ah, ah, mtoto ni like, right now hatuwezi juu mtoto ni like so
Ni mdogo.
na angalia mguu zake zinakaa kuwa refu.
ile ni mrefu.
Macho tu ndio
Nani mrefu?
Ni mrefu. A 3-year-old child.
Eh, weche. Eh, acha huyu achukue macho, lakini height hapana.
So,
Ah,
Juu akichukua height yako utakuwa unajua, akichukua ya baba anashinda baba na height, akichukua ya mama anashinda mama na
height zi.
so anarudi chini. So you think anyway, it's okay.
so, so
Uh-huh.
wakasema, lakini hiyo, are you okay with the camera kwanza? Unajua lazima tu discuss ikiwa kwa kamera juu nitasema aje nimepatia kina nani mbuzi, watasema hata
Oh.
Mm.
nimepanga na jamaa fulani, hakuna any evidence. And then nature of my content, sijui kama mmeona hizi vitu, I do family content. That is why nimewasimamisha na hujaona nikisimamisha wanaume ama watu tu, alafu ndio maana nimewa-engage.
You, you you just you just suspect suspected we might be
Couple.
Ah, hiyo nimeileta after mmeniambia.
together, family. Oh, good.
Amungekuwa hata singeleta hiyo story ya gift.
All right.
Oh,
Ningesema tu thank you for subscribing.
thank you. See you later.
God bless you, nini, see you later. But vile tumeinteract,
Sure. Uh-huh.
Mm.
no, nikajua is a family man. Mami pia akacomplain hapa nyama choma hajaona for long.
Imagine, imagine.
Nikasema it's good.
Unanianika.
6 months najua hapana, but akupeleke out.
Ah, mimi nipeleke tu out.
Hii hakuna kukimbia.
But hilo.
Mm. Ni leo unaona mkikuja hata msishuke Kasarani.
Mm.
Shukeni huko Kamakis.
By the way,
Mm. Mfike hapo Scarlet, hapo kuna nyama ile inachomwa tenda sana tamu.
It depends with what's in the pocket.
No, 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 hakuna.
ah,
Pocket will always be there, not unless ako
Oh, we are good.
pocket.
ana other women.
Okay.
Mm. Amana akitaka zile time alikuwa nakukatia,
Mm.
Mm.
si alikuwa hadi na pesa ya Uber.
Imagine. Alikuwa na anaoda Uber.
Saizi si ni matatu anakuweka.
Okay.
Mm.
It's nice anyway.
So akaniambia couple, cause nature vile nawaambia what I do.
Mhm.
Maybe mmeziona kwa YouTube. Mmeona hizi channel zenye mtu anaangalia simu ya partner wake mwingine partner wake kama ako na mpango wa kando. Nikaambiwa tafuta wanaume na mwanamke. Kama kuna mpango wa kando kwa familia, tafadhali tuachiwe mbuzi yetu.
Mhm.
Kama hana,
Eh.
Okay.
tafadhali malizaneni na nyinyi. Uzuri unaona mbuzi si ati ni mbuzi naongelelea, ziko mbali, ziko tu nyuma yako tu.
Mbuzi.
Mm.
Cameraman, maybe uzoom zile mbuzi kwanza ndio isikue.
So tunaenda nayo.
Cameraman, maybe uzoom zile mbuzi pale isikue ni jaba juu saizi ni ready tu, ni kitu mtu anaenda kama ameenda na mbuzi.
Huh?
Tunaibeba tu.
Okay.
Eh, eh.
Okay.
Kama utataka nduthi ya kukusaidia ni sawa.
Okay.
Kuna delivery ya hiyo mbuzi.
Eh, delivery ni free, hiyo usijali.
Okay.
Si uzuri hamtoki mbali.
Eh, tuko tu around.
Eh. Hamwezi sema sijui mnatoka Umoja na ati mmetembea toka Umoja hadi hapa, so mnatoka within.
Mm.
Yeah, sure.
So there is no excuse. Mimi naangalia simu, uko na mpango wa kando?
Kazi.
Najua huwezi sema yes. We all know the truth.
Sina, sina.
Kumbe uko naye. Kwa siwezi sema yes.
How?
Hauna.
Si siwezi sema I don't have.
Kama umejiamini, mimi kimila yetu huwa tunaheshimu wanawake.
Mhm. Yeah.
Tunasemanga ladies first. Naangalia simu yako hadi naangalia bila miwani na miwani na confirm kama mambo ni sabamba, na niangalia na masio wapi, angalia ya mwanaume.
Mhm.
Mtu akichoma bet,
Kama tuko sawa, tunaenda na mbuzi.
mna uzuri, mnajichagulia. Sijui ni gani usha spot hapo. Ziko mingi zingine zimetulia kwa ile base,
Umelilia nyama sana.
Tutachagua.
mtachagua, si ndio? Acha msichague na umbali, tuseme ni Colgate.
Mm.
Okay. Yeah.
Tuoshe.
Ladies first.
I want to see if my woman is doing something in
Bana, saa zingine umepangiwa kazi, labda uko na mtoto wa jirani, you never know. Fear women.
Saa zingine amekuwa hadi akikula hiyo nyama
Mm.
Na mtu mwingine.
ama ako na mtu mwingine.
Unagongewa.
Eh.
Ah.
Mi niligongewa kadhaa nikaachana hii mambo yenu.
Ah.
Lakini
Tumeongea kaya.
Eh.
So I have an experience anyway. Eh. My woman can't do that. Yes.
Na watu wanakugongea di crush, wanakugongea main crush.
mm. Ni mabeshte, hii ni kazi ya mabeshte.
Hawezi fanya hivyo, si ndio? Mm. I babe can't do that.
Au kuna best yako ametaka kukugonga,
Wengi.
sema tu mripoti le,
Ati wengi.
Azizi.
mripoti tu yule mwenye ulinyima,
Anawanyumaga tu si wapeagi.
kima naomba
But they do ask like
wewe, you don't have good friends. Wanakuomba tu.
But she has never told me like a friend of mine is
Hakuna best anaitwa Jonte.
Mimi.
Huyu kama uko na best anaitwa Jonte, haiwezi kosa aliomba.
Kuna beshte anaitwa
my Jonte. Actually, my circle is full. There is Brayo.
Brayo.
Sasa au hiyo hata usi explain
Ni wengi.
Mm.
kama uliombwa na one of them. Hawa ni wale waliumbwa kuomba hao.
But I'm loyal. I'm loyal.
Acha niende. Kuna mtu tumia hii simu kwanza? Hmm?
Hakuna.
Okay. Ni wewe tu. Unajua saa zingine unashika mtu unasikia nilipatia shiko, shika akapatia shiko, shiko jeshi sijui nini.
Mwenyewe, yeah.
So kama huna at least no excuse. Tunaanza na zile words words heavy heavy kama phone.
It's a, it's a private stuff.
Jesus. Kwani ni my love tu peke yake.
No results found. Unamwambianga kitext ama mdomo.
Mm. Inategemea hali yako. Kama ako mbali kidogo.
We have
Come inside bwana. Haiko.
Tunafanya.
Smash. Hizi ziko
Unatafuta did you did you
Smash.
smash.
Yeah.
Jamani.
Uaminingi hizi vitu zina exist?
I do believe, but it depends anyway.
Aya, ngoja ati hata mimi I used to think that way till ya tutafute tutafute squat.
Till ukagongewa.
Ndiye ameandika you are the first man to make me squat. Oh, tunazitafuta.
Kabisa.
Ai. Na vile unacheka alafu upate jamaa alimfanya squat jana.
Eh, my woman is a good woman.
Ah, wish you knew. Abortion.
I wish you knew.
Eh, zi, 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 zi. Ya tena.
Abortion hakuna. So labda jamaa nadhani
Church girl.
Mm-mm.
anatuma ma blank shot, kumbe
Church girl. Church girl.
Um,
zinatolewa. Pregnant naona ex.
she has proven me that she doesn't abort anyway. So
Maybe second born. You never know.
Ah.
Piteni tu, piteni.
haraka.
Piteni tu ni sawa.
We've not planned for it.
Abortion tuende protection
Eh. Hey.
haiko, labda CD. Tuseme CD haiko.
Maana clear.
Sijali, nitazijua tu. Condom. Labda
Hey.
Eh,
naziita tu kikienyeji tu condom.
na labda natumia.
Mm.
Haiko. Iko unapiga tu bila. Acha nitafute raw.
Eh, eh,
This funny. Eh?
Haiko.
Hii ni funny sana.
Acha tutafute STI.
Eh.
I'm clean.
These are all stuffs you had in mind.
I'm clean.
Anyway. Mm.
Sitaona heaven, si ndio?
Hey.
You won't see heaven.
BNB.
Hey.
Hey, mbona unaenda huko? Unaenda huko?
Ah, tutafute lodging.
But I'm clean. I'm clean.
So vitu zinakaa funny, imagine.
Too much.
Haiko. FUCK,
Hey,
DICK. Natafutanga zote.
Mm.
but zimeisha.
We're almost exhausting them.
Acha tuende babe basi, hizi zenye mnataka kusikia.
Hizi za kienyeji kienyeji.
Those are those, there are no more.
Nimeziona hizo, nimeona love
Those are babe, babe, no more things.
hizo hazihatu watu sana.
Mm.
Ni
Ooh, ah.
case the first lady to disapprove me today.
Mbuzi ni yangu.
Acha ni bwana yako ndio amehold future yako, acheze kama yeye,
Aya. Peana.
Nataka yangu pia waone inakaaje. Eh?
tuone tutafute condom yenye anacheza tu.
Hapo.
Ndio, it's okay, no problem. Okay, sawa.
Naona hata ni family photo hii anakaa mzuri, amekuweka mbele.
Mm.
Wanaume wengine wana delete mabibi zao mbele, nasikia ati yo, huyo ni sister yangu mdogo. Acha
Hmm.
kuna tutumia simu yako.
Hmm? Ah, no. It is,
Napenda watu genuine hivyo, si watu wanajipeleka. Tunajua panya aliomba paka.
okay.
Eh, angalia kwa hata zenye nimedelete zote na shughuliki.
Ah, nashindwa kukagua.
Na deleting messages.
Aje.
Just sijaanza search juu nikiona deleted lazima niende kwa question mark zangu zote.
Ah, yeah. I don't delete a message if it's not necessary. See it, haitakuwa
Tell me, is this one necessary? Hebu nisome hii mniambie kama ni necessary. Hey Monica, I believe this is the month you are going to deliver. Please, all the pressure umekuwa ukinipea, kindly I want it to stop. Mtoto utanipea nikae na yeye. I will know how I will talk to my wife about this. But instead of wishing me a safe delivery, hiyo ndio unaongea. 20th November, I paid all the hospital bills. Sahi sina hata bob.
Ah,
Imebidi niambie Rispa alipe rent. So the rest I think you can now handle.
that was a long time.
The thanks. Tina, please usiseme anything to her. Amesema anakuja kukuona leo na mtoto.
That that was a long time, bro. Tena, that was a long time. It,
Which I see this is this year. 20th November.
Unasoma kwa hii simu?
it was a long time.
Long time sini, it's barely a month. Hata haijapita. 20th. Okay, do you know the message was? Sitaki kumwaccuse kwa kitu najua. Ni wapi?
That was a long time. So those are long time messages actually.
Tulia. Monica. Ni hii simu tu yake umesoma.
Si alizidi. So unaona hizo question mark? Unaona hii exclamation mark I mean.
That it, it, it was a long time.
Alizidelete tu.
You know.
I don't understand.
Yeah.
Sielewi.
That was something I was planning to tell you, but anyway, but not now. So but we can go talk about.
Ngoja, huyu ni beshte yangu.
It.
Ni beshte yako.
It was a long time thing.
Ako amezaa.
Ndo naona. Kwani tulia. Unafanya nini na namba ya Monica kwanza? Unafanya nini na namba ya Monica? Acha kucheka.
No, I've always had I've always had Monica's number.
Unacheka sasa unacheka. Unacheka saa ngapi?
But Monica nimekuwa na namba yake for so long.
My workmate.
Like as in, you did introduce me to Monica, you remember?
Si unakumbuka akipoteza job ukaanza kusema wewe utamtafutia job sijui nini nini.
Yeah. Yeah. So that is where I did take her number. And so we've been communicating anyway. But
Na mtu huyu ametokelezea wapi hapa?
it's a long story. Actually, I was planning to share with you, but not this way. So bro ameingia kwa simu, bro ameingia kwa simu.
You're planning to share saa ngapi? Na mwaka ndo hii inaisha.
Eh, No, actually I was planning kumaliza hii festive season then.
Ulikuwa unataka kuniambia siku gani? Ngoja, huyu mtoto hapa umesema hapa kuna mtoi? Ni wa nani?
I was planning to tell you that I know you are understanding woman like I know you like, yeah, the baby and the Monica.
About the baby and the Monica. Ama so mtoto ni wako, in short tunasema mtoto ni wako. Unajua vile tumekuwa ukibehave tu venye tu unataka. Eh?
Yeah, you don't have to bring
Hadi last month kumbe ulikuwa ulipie Monica bill ya hosi.
as a I was in a,
Eh? Private hospital yani ya eh? Private hospital. Mi niko hapo na karibu hadi tulale njaa na mtu hii, haujalipa rent, unaniambia nikusaidie kulipa rent ati mshahara imekwama. Eh?
Actually hiyo kitu ya Monica imekuwa kwenye stress sana.
Si ungeniambia kitambo mimba miezi 9 yote, miezi 9 hadi amezaa.
But I'm sorry anyway, bro.
Na ni beshti yangu na eh, Na vile tumekuwa tukiongea uniambia wewe uende uangalie Monica.
Nizo umeniweka sasa taa kwa
Imagine ananiambia ati ende uangalie Monica ni beshte.
Giza.
Eh, jamani.
It's a long story.
Long story gani? Singetukaa chini niambie.
It has been a while actually.
Imagine Monica ni beshte yangu. My workmate, my workmate Z.
Hujaijua ako na mimba
Ah, nilijua kuna ball but kumuuliza ball ni amekuwa akinificha ficha. Kumbe hadi sikujua eh. Sikujua hadi bwana wangu anaweza panga vitu zingine. A friend of mine.
Yeah.
Amekuwa tu akikuja kwetu tunakula, tunapika, anaenda kwake.
Bro, like it has been so hard with me anyway.
Kumbe ilikuwa anioshe
I've been, yeah.
so hard. Ni nini sikupei?
See, this is not about nini ya unipay.
Sikupei nini?
Like, we are men.
Ah, mimi hapana. Yeye pia mnafanyaga vibaya.
You can slide sometime. So that is what did happen actually. I was planning to tell you by next year because this year, like, I never wanted to waste our festive season because I wanted us to get it a new year.
Ulikuwa unangojea but hadi afadhali hivyo tumepatana na wewe. Hadi singejua.
na yeye ange make mistake for instance.
I was planning to talk about it.
Hebu nikuulize, in case ange make mistake, so alale na best yako,
Ehe. Ningelala na beshte yako hadi ningelala na yeye na nipate balls.
would you forgive her na apate mimba?
Ungenitoa na huko nje unifukuze.
Well, that is a different story.
How do you expect me to understand?
Hmm?
That's the difference. That is totally different.
Nothing like different.
Then,
How do you expect me to understand?
yeah. I actually I know I know you I know you always understand.
How do you expect me to digest a friend of mine with your baby?
Like you are so understanding, and I like
A friend of mine na mtoto wako. Sasa unataka tuambie nini watu? Eh?
actually I've been passing through a lot because of that moment.
Lot a lot kwa nini upati?
Ni venye like I was planning to tell you but not in this way. So ni venye bro amekuja
Na Monica amekuwa akinificha hiyo mimba ni ya nani? Eh? Amekuwa akihepa hepa. Kumbe ni wewe.
no.
And you have been acting fishy of late.
I did tell Monica to stay silent. Actually, anyway, it's a long story.
No wonder, no wonder ulikuwa unaniambia enda uangalie beshte yako Monica, unajua sijui nini. Eh?
Anyway, I'm sorry. No, I'm going to be forced to explain everything.
Hakuna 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 cha sorry.
We can go talk about that on our own.
Where, where on earth?
We don't have to involve.
Tunaenda wapi na wewe?
We don't have to involve this guy.
Tunaenda wapi? Kama hatungepatana na yeye ningejua mwaka gani?
I would have told you.
Ulikuwa unataka kuniambia 2027 Ruto akitoka.
But we can go talk about it.
Nothing. Hakuna kitu kama tu, hakuna hatuongei na huyu.
I,
Mimi siongei na yeye.
you can't behave this way. Like I've known you for so long and you are so understanding.
Hakuna. No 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 ni ah, wewe unijui bado.
You have been good anyway. It's because I never wanted issues to come in because it would have hurt you by then anyway. I was trying, bro, have you seen the messages actually?
Lame excuses, lame excuses.
I was not into this. It was like a mistake.
Hadi hizo ni lame excuses. Beshte yangu. So ulipata aje namba yake kwanza? Ulitoa wapi?
But it's you that did introduce me to her.
I introduced.
By then when
I didn't exchange I said, "Hey, love, this is Monica. Monica, this is Contact zili contacts ilitoka wapi?
she lost her job, when she lost her job, that was when I did take her number. I was to link her up and
Sasa ulikuwa uniambie nimwambie job imepatikana, lazima ungemtafuta kwanza. Namba uliiba, uliiba kwa simu yangu ama mlitoana wapi na Monica?
we were going somewhere.
Since when? Mlianza mlianza siku gani?
We are going, bro, tulikuwa tunaenda pahali actually.
Sasa mi sina noma, kama naenda nyinyi muendeni tu.
Hapana, hii si poa.
Najua ni wewe umetusimamisha hapa.
Sasa ona,
Lakini
Kama nishawa excuse.
it's not good. It's not good. We can go talk about it.
no, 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 no,
But I can explain. Like if you insist that I have to explain, I can explain.
ongea.
Absolutely.
What do you want to explain? Lame excuses. Nini upati?
Okay, Monica's child, like she's my own.
Eh?
Except that I can't deny she's your friend, and because the messages are there.
Sasa hii Leni ako na ni Leni ako na sisi. Eh?
Lenny is our child, and we've loved Lenny ever since we got pregnant to Lenny up to now. She's 3 years old.
Mhm. So ukaamua kwa sababu wife hataki kunipatia second born, wacha nitafute second born.
Yeah, it's been on. So it was a mistake, babe. It was a mistake. I never actually I never expected things to turn out this way.
Mistake gani?
There was this time that there was this time you did travel to your sister's place.
That can't be undone.
You remember?
So ukaona huwezi vumilia nirudi.
No, si tukuvumilia.
Hmm?
Like I don't know.
Unajua kuna venye mmekuwa mkiact act Monica akiwa karibu, kuna venye tu sijui unakaa aje.
No. Monica alikuja kwa nyumba.
Mbona nakuja kama siko?
She did ask me if you're around and it's like hukumwambia unaenda kwa sisi.
Singemwambia ngoje nirudi.
So she did ask me if you are around, nikamwambia no, you are not.
Eh.
Akaniambia like, can she come over?
Na ukakubali akuje.
Nikamwambia okay, like I'm just lonely.
Hmm?
Nikamwambia ah, but she was your friend. So najua ile design amekuja and we relaxed. Yeah, so anyway, mistake happened. I was planning to tell you.
Mistake, mistake, mistake.
I was planning to tell you this. I know you. I know, najua, like actually, I do believe in you. I know you'd come to understand that we would sort out things amicably. But I was waiting for the right time. Not now.
The right time gani kama tungepatana na comrades?
I've been under pressure. I've I've been under so much pressure actually.
Ningejua wapi na hadi mtoto angekuwa mkubwa aende shule kama tu bado tuko hapo.
That is why I'm.
Hujakuwa ukitupatia, you haven't been giving me allowances.
But, but at least ako honest, mami. Unaweza enda tu musolve tu watu umpatie second chance kama ako honest.
Yeah, actually, it was a mistake. So a friend of recently seen Monica hadi akuji kwa nyumba mostly.
Si ni kwa sababu mimba imemlemea ako ameshazaa. Sasa atakujaje kwa nyumba na
Yeah, so anyway, it was a mistake. And as
That's a lame excuse.
it's not clear.
So take your phone. Chukua ama nitupe hapa.
No, I'm telling you reality.
Chukua.
Look, I'm telling you reality. It's not a lame excuse.
Na nisione ukinitafuta by the way.
No, you can you can't do this.
When I get out of that house, don't even come around my people.
You know, like we were out of the house. We were headed somewhere.
Yani kaa na huyo Mungu wako.
Let me, you know, let me help me. You know, we were out somewhere.
Ah ah,
Actually, it's because of you I'm doing all this explanation. And you know, so
sa
I never planned on doing this. Like,
Acha tuenda atulie kwanza, atakusikiza.
usinifuate.
let me tell you, relax.
Kaa na
We can talk, bro. Let me talk.
Ambia tu naye atatulia, unamwacha, unajua masi.
It was a mistake.
Hawezi jamani, wote wakusikiza. Mambo yetu.